It's another day, it's another very beautiful day, mtazamaji wa Poncian TV, karibu sana. Naitwa Maria Alphonse na hii ni Poncian TV. Karibu tuweze kupeana habari juu ya mambo ambayo yanaendelea Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kati ya habari ambayo nipo nayo ni pamoja na Kagame afumua tena jeshi, awafuta kazi maofisa zaidi ya 200 wakiwemo majenerali. Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafuta kazi Meja Jenerali Aloys Muganga, Brigedia Jenerali Francis Mutiganda pamoja na maafisa wengine 14 wa Jeshi la Ulinzi la Rwanda RDF. Aidha, kiongozi huyo wa muda mrefu nchini Rwanda ameidhinisha kutimuliwa kwa wanajeshi wengine 116 wenye nyadhifa mbalimbali na kuidhinisha kusitishwa kwa mikataba ya utumishi za wanajeshi 112 wa vyeo vingine kwa mujibu wa taarifa ya RDF. Taarifa hiyo haikutoa sababu ya kufutwa kazi kwa wanajeshi hao 244 iliyotangazwa mapema jana Jumatano, lakini Meja Jenerali Muganga ambaye hadi anafutwa kazi alikuwa kamanda wa kitengo cha kiufundi, ni muhitimu wa chuo cha vita cha Marekani na aliwahi kuwa kamanda wa vikosi vya akiba vya Rwanda kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2019. Brigedia Jenerali Mutiganda alikuwa mkuu wa usalama wa nje katika huduma za kitaifa za ujasusi NISS hadi mwaka 2018 wakati Rais Kagame alipomhamisha tena katika makao makuu ya RDF katika mji mkuu Kigali. Aidha, mabadiliko ya kuwafuta kazi ya vigogo hao yamekuja wakati ambapo mvutano unaongezeka kati ya Rwanda na jirani yake wa magharibi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo RDC, ukizidi kushika kasi. Ni baada ya serikali mjini Kinshasa kutuhumu Rwanda kuchochea uasi mwake kwa kuwasaidia kundi la waasi la M23. Katika mabadiliko yaliyotangazwa juzi, Kagame amemteua waziri mpya wa mambo ya ndani, mkuu mpya wa kijeshi pamoja na mkuu mpya wa ujasusi. Juvenal Marizamunda alitangazwa kuwa waziri mkuu wa ulinzi wa Rwanda. Naye Luteni Jenerali Mubarak Muganga alikabidhiwa jukumu la kuwa mkuu mpya wa majeshi RDF. Bwana Marizamunda ambaye kabla ya uteuzi huo alikuwa mkuu wa jeshi la magereza amechukua nafasi ya Meja Jenerali Albert Murasira. Lakini pia kwa upande wake Luteni Jenerali Muganga alichukua nafasi ya Jenerali Jean Bosco Kazura alikuwa kamanda mkuu wa jeshi la ardhi. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, thank you so much for your time and see you next time. Bye bye.